Na mtazamaji, naye naibu rais William Ruto ameongoza viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza katika mkutano wa kampeni eneo la Kajiado. Viongozi hao wamesema kwamba suluhu ya uchumi unaodorora ni kutokana na mipango inayopendekezwa na kundi la Ruto. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Msafara wa naibu rais William Ruto ulirejea kaunti ya Kajiado, eneo ambalo limesalia na joto la kisiasa hasa katika kinyang'anyiro cha urais baina ya Ruto na mgombea wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Wakifahamu fika umuhimu wa kura za kaunti hii na eneo pana la Maa, viongozi wa Kenya Kwanza waligusia yanayohusu kitega uchumi cha wakazi wengi, kilimo na biashara ya mifugo.
Kiangazi Kajiado County ni kubwa mno, mpaka saa ingine tunastuka ifikapo mwezi wa 8 inaweza hata athiri mambo ya kupiga kura.
Asalamu alaikum.
Ruto na msafara wake wakiwarai wakazi kuwaunga mkono, wakitoa sababu zao kuhusu yale serikali ya Jubilee haikutekeleza.
Lakini hawa majamaa wakasambaratisha mpango ya Big Four, wakatuletea mambo ya BBI. Sasa tuko na shida kubwa ya ajira katika taifa letu la Kenya. You therefore cannot be economic saboteurs and have solutions to our economic problems. Hii njaa tuko nayo imeletwa na watu ambao hawaelewi shida ya mwananchi. Hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa hata siku moja.
Kwa mujibu wa takwimu za sajili ya wapiga kura zilizotolewa na IEBC, asilimia 39 ni vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi 34. Baadhi yao hawana ajira na walio na ajira mapato yao ni ya chini. Msafara wa Ruto ukiahidi suluhu.
Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, mbele na nyuma, lazima tuweke bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa.
Ile serikali tunataka ingie ni serikali ambayo itaangazia uchumi, ishike steering sawa sawa, ndio tujikomboe kama Wakenya.
Wangapi hapa wataotuonyesha kwa mikono na Mungu aone kwamba sisi ni watu wa William Samoei Ruto? Sisi ni wa William Samoei Ruto.
Awali, naibu rais aliandaa kikao na kundi la watu wanaoishi na ulemavu na kuahidi kutekeleza sera zitakazowainua kimaisha. Sam Gituku, runinga ya Citizen.